Kila eneo lina utaratibu wake, na watu wa eneo hili kutoka pembezoni mwa nchi ya Malawi wanao utaratibu wa kwao pia. Watu hawa huandaa chakula cha msibani kwa maji waliooshea maiti. Hii ni moja ya tamaduni za kushangaza na kushtua kidogo, lakini kwao ni utaratibu wa kawaida kabisa. Hawa ni watu wa kabila la Chewa, kabila ambalo linapatikana nchi ya Malawi na kwa sehemu kidogo hupatikana pia Msumbiji, Zambia na Zimbabwe. Inapotokea msiba wa mtu wa jamii yao, watu wote hutakiwa kuhudhuria msibani bila kukosa. Na sio tu kuhudhuria, bali ni suala la lazima kula chakula ambacho kitapikwa msibani. Kumbuka, chakula ambacho hupikwa msibani hutokana na maji ambayo wameoshea maiti. Mara nyingi hutumia maji ya kwanza aliomoshea maiti punde tu baada ya kuwa amefariki, wakiamini maji hayo ndo huwa yenyewe yana nguvu ya utakaso. Lakini pia wakati mwingine huenda mbali na kumkata marehemu eneo lake la koo na kupitisha maji eneo hilo yatakayoenda moja kwa moja hadi tumboni, kisha kuyatoa eneo la haja. Kisha maji hayo ndo wao huenda na kupikia chakula cha msibani. Kufanya hivyo kwao kuna maana mbili. Kwanza ni kumtakasa mpendo wao aliyefariki dunia na dhambi zake wao kuzigawana kupitia maji ya chakula ambacho alipikia na kukila. Lakini pili huwa ni sababu nyingine, sababu za kishirikina. Jamii ya watu hawa inataja kuwa na imani kubwa kwelikweli ya kishirikina, kiasi ambacho anapofariki mtu wa jamii yao huamini sio kifo cha kawaida, na ndio maana watu wote wa jamii yao hutakiwa kuhudhuria msibani bila kukosa. Na huko msibani ni swala lazima kila mmoja kula chakula ambacho kitapikwa msibani. Kumbuka, chakula cha kule kimetokana na maji ambayo wameoshea maiti. Katika mila zao, waliohusika na kifo cha mpendwa wao watakapokula tu chakula hicho hudhurika mara moja. Hivyo hii ni njia imekuwa ikitumika kuwabaini kwa urahisi watu waliofanya shiriki za kuondoa uhai wa ndugu zao, aidha wale na kudhurika ama wakigomea chakula. Ndipo wao huwabaini waliohusika na mara moja huwatenga na jamii yao. Katika taratibu za mazishi za kabila hili la Chewa huwa sio tu vilio, bali huwa na sherehe kubwa kwelikweli za ngoma, ambapo kusanya jamii yao eneo moja. Lakini pia kuna taratibu za siri ambapo huzifanya taratibu hizi usiku kucha. Taratibu hizi zinafahamika kama nyau, ambapo watu hucheza ngoma usiku kucha wakiwa wamefunika nyuso zao, ambapo kwao wao hii huwa ni ibada ya nguvu za kishirikina kuanikiza kuhusu mpendo wao aliyefariki dunia. Hiyo ndo jamii ya watu wa Chewa, jamii ambayo ina mila na taratibu za kushangaza kwelikweli. Na vipi, labda nikuulize, ingetokea taratibu hii ikawa kwenye kabila lako, sosi msibani ungeshuka kweli?
What? ST Bongo, nyumbani kwanza.
Mke wa mtu ni sumu, eh? Lakini sumu hiyo ni kama imepunguzwa hivi ama kuondolewa kabisa kwa watu wa jamii hii bana. Wao wameweka utaratibu wa siku maalum ambao wanaruhusu watu kuibiana wenza. Yaani mke wa Bwana Jumbe si kosa kulala na Shabani Baragaza, kama ambavyo pia mume wa Maria Masalo hataulizwa akichepuka na Joeli Walaza. Siku hiyo hufanyika sherehe ya kitaifa ya jamii hiyo, tamasha kubwa kabisa ambalo huitwa Gerewol. Usiku kucha hupigwa ngoma na burudani mbalimbali, na wakati sasa sherehe hizo zikiwa zinaendelea, ile mtafute mtafute, basi unatafuta pia kuruka naye, na wala hutohitaji kuogopa hata kama utamvuta mbele ya mumewe, kwa sababu tu hata huyo mumewe anajua kabisa kuwa siku hiyo si kosa mtu kuchepuka na mkeo au mumeo. Ni kama tu ile verse ya FA, ukimegewa manzi yako nawe mtafute mnyonge umegee, haipunguzi maumivu ila inarudisha hadhi ya kiume. So ndo hivyo, tafuta mnyonge wako nawe uweze kujaribu jambo. Hawa ni watu wa kabila la Wodaabe ambao wanapatikana magharibi mwa Afrika katika nchi ya Niger, na ni utaratibu ambao uliweka kwa sababu moja kubwa. Wao hutafutia watu wa jamii yao wake na wanaume pia kuoana nao wakiwa katika umri mdogo kabisa. Hivyo watu hukua wakiwa wanajua kabisa nani ambaye anaenda kuoana naye ukubwani, na kisha wakifika umri wa kuoana na kuingia ndoani hufungishwa ndoa na watu hao ambao walipangiwa kutoka udogoni. Lakini sasa baadaye jamii hii Ikaja kugundua kwamba watu wengi ambao wanaingia kwenye ndoa hizi ni kama wanaingia kwa shinikizo tu, lakini hawana mapenzi dhidi ya wenza wao. Na wakagundua pia watu wengi wamekuwa wakisaliti na kutokea magomvi mengi kwelikweli ambayo yanahusu masuala ya mapenzi. Na ndo hapo sasa wakaja na idea, mara moja kwa mwaka ni ruhusa kuchepuka, na wanaandaa tamasha kubwa kwelikweli ambalo hapo unaruhusiwa kuchepuka mara moja tu kwenye maisha yako ya ndoa ili kuweza kutimiza haja ya mwili na roho yako. Siku ya tamasha hili la kuchepukiana nchini humo likiwa linaendelea, inatakiwa mtu ambaye anataka kutafuta wa kuchepuka naye afanye mbinu za ushawishi wa kimapenzi tu bila kutumia nguvu au ubabe, kwani kufanya hivyo atakuwa amevunja masharti ya tamasha hilo na huenda akavuliwa kabisa wanachama wa jamii hii na kutupiliwa mbali. Lakini pia yule ambaye atakayetumia usiku huu wa tamasha hili kuvuta goma kwa mbinu za kisiri na kimya kimya bila macho ya watu wengi kuweza kuona, mtu huyu hupewa heshima kwelikweli ya ushindi mwisho wa kufunga tamasha hili, na huonekana ni shababi na mfano bora kwa jamii yao kwa kuchepuka kwa siri na kumtunzia heshima mume au mke ambaye amemuibia goma lake. Ndio hivyo, kila jamii na taratibu zake bana, na watu hawa pia wanao hii ya kwao ya kushangaza. Na kama ilikuwa ni mchezo, basi tungesema don't try this at home share. Huku kwetu ukija bila gadi kwa mke wa mtu utagawiwa pia wastani kwa idadi.
What?
Kila jamii ina tamaduni zake bana, ingawa nyingine hatari. Kama ukienda magharibi mwa nchi ya Uganda na ukawa unataka kuchumbia na kuoa binti wa eneo hilo, basi kwanza utapewa ulale na kushiriki tendo na shangazi wa huyo mai wako. Shangazi wa binti hutolewa kama mtihani au kipimo ambacho mwanaume anaenda kuchumbia hupaswa kukivuka. Wanaamini kama utamuweza shangazi ambaye ameshakula chumvi nyingi za kutosha, basi utakuwa rijali pia na tayari kujenga familia na binti yao. Hii ni jamii ya watu ambao wanapatikana kusini magharibi mwa nchi ya Uganda, watu wa kabila la Wabanyankole, mmoja makabila maarufu katika idadi ya makabila zaidi ya 35 nchini humo. Watu wa kabila hili wanaamini shangazi ndiye anayeweza kuleta mrejesho mzuri kuhusu huyo mkwe ambaye ameenda kuposa katika familia yao baada tu ya kulala naye na kushiriki naye tendo. Na katika mila na desturi za ndani za kabila hili, shangazi hupaswa kulala na kijana huyo kabla hajamgusa binti yao, na kama kitatokea binti akashiriki tendo na kijana ambaye ameenda kumposa kabla kijana huyo kushiriki tendo na shangazi, basi madhira makubwa yanaweza kumtokea binti huyo. Sasa ili kuepusha jambo hilo, binti anatakiwa asithubutu kumsogelea kijana ambaye ameenda kumposa kabla hajalala na dada yake baba, yani shangazi. Japo kwenye hili jamii hii pia imegawanyika pande mbili kama si tatu. Wako ambao shangazi hatakiwi kushiriki tendo na kijana ambaye ameenda kuposa kwenye familia yao, ila tu anatakiwa kuwepo kushuhudia wakati kijana anashiriki tendo kwa mara ya kwanza na binti yao, ili tu kuona kiufundi mifumo ambayo inatumika itaipa timu ushindi au timu inapaki basi tu na boli alitembei kama mgunda. Upande mwingine wa jamii hii hawaruhusu mambo yote haya mawili, yaani shangazi hatakiwi kushiriki tendo na kijana wala kuwepo kati kijana anashiriki tendo na binti yao, ila tu wazee wa familia hii huenda kusikilizia goma dirishani linavyoenda, na namna sauti na mirindimo inavyotoka huwapa picha kuwa jambo lipo au tumepigwa. Hao ndo Wabanyankole bana, wana mengi ya kustaajabisha ambayo kwao ni utaratibu wa kawaida kabisa katika maisha yao. Na lingine ambao hulifanya na kushangaza kwenye kabila hili ni kuhusu masuala ya ndoa na uzao. Kwenye familia zao, ndoa isiyo na mtoto ni ndoa ya hasara na aibu kwa jamii pamoja na familia iliyowaposa. Hivyo mwanaume ambaye mkewe ana shida ya kutoshiriki ujauzito, yani mgumba, basi huruhusiwa kwenda kuoa mke wa pili, lakini si zaidi ya hapo. Labda tu kama huyo mke wa pili naye atakuwa shiki ujauzito, basi ataendelea na watatu, wanne, watano, hata 10 ikiwa bidi, ili mradi tu paka mtoto apatikane na heshima irudi kwenye familia.
Haya, hao ndo Wabanyankole bana. Mengi wanayo na ya kushangaza pia na kufurahisha vile vile, lakini lile la shangazi lile haliwezi kuwa ni tamaduni ya Afrika nzima. Au mnaonaje jamani? Eh bana, natania tu, siko serious ndugu zangu.
Bwana.